Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamshukuru Mungu alitupa neema na nafasi ya kuwepo siku ya leo. Ujumbe wetu wa leo unaitwa YASIYOWEZEKANA kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tasoma kitabu cha Luka 18 mstari wa 26. Biblia inasema, nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, YASIYOWEZEKANA kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu. Wanafunzi walipokuwa wameongea jambo fulani na Mungu kuhusu matajiri na maskini, Yesu akaongea ugumu wa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na wanafunzi wakamuuliza swali kwamba kama ni hivyo, ni nani basi anayeweza kuokoka? Ndipo Yesu akawaambia, YASIYOWEZEKANA kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Moja ya jambo natamani nikwambie ndugu yangu ni kwamba Mungu mambo yote makubwa amefanya yeye, na mambo yote madogo katuachia sisi. Mambo yote makubwa ni ya Mungu, mambo yote madogo ni ya kwetu. Ukiona kuna jambo ambalo limezidi akili yako, ujue tayari hilo jambo tena sio la kwako, ni la Mungu. Kwa sababu Mungu amekaa kwenye kufanya yale yasiyowezekana kwa mwanadamu. Ndio maana ukiangalia katika uhalisia wa dunia utagundua kwamba wanadamu wanachokifanya ni kidogo sana kuliko kile ambacho Mungu amekifanya. Na ukiyaelewa haya yatakuongezea kumtegemea Mungu na kumtafuta Mungu na kuona umuhimu wa Mungu kwenye maisha yako. Hebu angalia katika ubinadamu. Wanadamu tunaitegemea jua kwa ajili ya mwanga, na inatumulikia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na jua lenyewe ni liko moja tu, lakini linamulika mwanga wa kutosha. Wanadamu wote tunaweza tukaona kupitia jua hilo, tukapata mwanga kupitia jua hilo. Lakini sisi ikifika usiku, wakati jua limeondoka, Mungu ametuachia usiku, tumeunda taa, mwanga ambao hata tu nyumba zetu hautoshi. Ndio maana ukichukua taa za mwanadamu ukaziwasha mchana, hauoni mwanga wake, maana mwanga wa jua ni mwanga mkali kuliko mwanga wowote ambao mwanadamu amewahi kutengeneza. Kwa hiyo unaanza kuona uwezo mwanadamu unafanya vitu vidogo vidogo, na mambo yote makubwa Mungu amefanya. Jiulize tu, taa hiyo hiyo ambayo unaitumia nyumbani kwako, wengine hata hela ya kununua hawana. Hivi Mungu angeamua kuchaji hela wanadamu kwa ajili ya mwanga wa jua wa mchana, tungemlipa shilingi ngapi? Ndio ujue kwamba Mungu anayoyafanya ni mambo ambayo mwanadamu hayawezi. Ikiwa tu barubu ile ya wati 100, wengine ya wati 1000, tunashindwa kuilipia gharama. Na hata kama tukilipa gharama kuinunua, tunashindwa kulipa gharama za umeme ambao unatumika kwenye taa ya wati 1000, wati 5000. Je, jua lina wati ngapi? Na nani anayelipa gharama ya jua hilo? Ndio ujue kwamba Mungu anafanya mambo yote ambayo mwanadamu hayawezi. Kwa ukimwangalia mwanadamu anapokuwa duniani, anaishi kwenye mambo ambayo hayawezi yeye na mambo ambayo anayaweza yeye. Mambo yote ambayo hayawezi Mungu anayafanya kila siku, tena kwa uaminifu. Lakini mwanadamu kaachiwa majukumu madogo sana, nayo yanamshinda. Hivi wanadamu tungeambiwa tulipie jua, tungeweza? Mfano wa pili, angalia kwa habari ya mazao. Sisi huwa tunamwagilia mazao yetu kama tumepanda labda mpunga au tumepanda mboga mboga, mchicha, nini. Wale ambao wamewahi kupanda mboga mboga hizi wanajua kuna kazi ya kumwagilia. Mtu amelima tu vijaruba vitatu vinne vitano, akianza kumwagilia kuanzia saa 12 mpaka saa 3 bado hajamaliza, vinamchosha mpaka anakwenda kulala baada ya kumwagilia. Lakini jiulize, Mungu anamwagilia hii dunia na hatulipishi gharama, anafanya mwenyewe kwa gharama zake.
Hivi ingetokea wanadamu inabidi tuimwagilie dunia wenyewe, tukachote maji tumwagilie, lakini Mungu ameunda mfumo ambao unaweza kufanya umwagilie hata hayo majani ambayo wewe unaona hayana maana. Leo tunapita ambayo tunaona miti, tunaona majani, ingekuwa wanadamu wanayahudumia leo miti mingi kwa imeshakufa. Unavyopita baba, unavyoona majani mabichi, mengine hayana hata matunda, lakini yapo, ujue ni Mungu anayamwagilia. Wanadamu wasingeweza. Watafute tu watu ambao wameamua kupanda majani nyumbani mwao wanayamwagilia. Angalia gharama wanayoitumia. Ndio utajua kwamba Mungu amekuachia mambo madogo nayo huyawezi. Mambo yote makubwa anafanya yeye. Sio hayo tu. Hebu angalia kwenye wanyama. Wewe ambaye umebahatika kufuga tu wanyama au umefuga kuku nyumbani, angalia jinsi ilivyo vigumu kuwalisha. Kuna watu leo wamefuga paka, hata ukimwona unamuonea huruma, ni kama misi. Paka anatembea hata afya hana. Mtu ana mbwa wake hata afya hana, ameshindwa kumlisha mbwa mmoja nyumbani. Lakini jiulize, Mungu ana wanyama wangapi duniani? Wako porini, wako nyumbu wangapi? Wako swala wangapi? Simba wangapi? Wanyama wako miaka na miaka na huwahudumii wewe. Wako wadudu wangapi kwenye dunia hii? Wako ndege wangapi? Wewe huwahudumii na Mungu anawahudumia. Lakini wewe tu ukifuga ng'ombe watano, kazi. Leo wafugaji na wakulima wanagombana usiku na mchana kwa sababu ya vitu vidogo, lakini Mungu anafuga mifugo mingapi katika dunia hii hii kwa gharama zake? Mungu anawamulikia wangapi kwenye dunia hii hii kwa gharama zake? Mungu anamwagilia mazao ya wangapi kwenye dunia hii hii kwa gharama zake? Hayuko mwanadamu anayemchangia gharama yoyote. YASIYOWEZEKANA kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo yako mambo ambayo Mungu anayafanya kwenye dunia hii mpaka leo tunafikiri Mungu alishafanya. Hapana, mpaka leo Mungu analisha wanyama, analisha ndege. Yesu anasema ikiwa ndege hawapandi wala wavuni, lakini Mungu huwalisha. Wanyama wa porini Mungu anawalisha. Mungu anamwagilia hii dunia, anamwagilia mpaka mazao yetu. Hata hao hao ambao wanalimaga bustani na wao kuna wakati wanachoka, Mungu anawaletea mvua, anawanyeshea, anawasaidia kumwagilia. Hivi tu kama wewe unamlipisha mtu kumwagilia bustani zake, angeamua Mungu tulipisha kuimwagilia dunia hii ingekuwaje? Angetulipisha mwanga wake ingekuwaje? Leo Mungu majukumu yote makubwa kwenye dunia hii ameyaacha, anafanya yeye. Angalia tu vile alivyokuumba wewe. Wanadamu hawawezi kumponya mtu. Wanadamu wanajaribu tu kurekebisha vitu fulani. Lakini angalia gharama ambazo tunazitumia kutibiwa, gharama tunazotumia kununua dawa, ziangalie. Lakini angalia alichokifanya Mungu, alikulipia shilingi ngapi? Leo una macho, hayo macho yakisumbua unalipishwa gharama nyingi na madaktari. Lakini yeye Mungu aliyekupatia macho alikupatia bure, bila gharama yoyote, na kuonyesha kwamba Mungu ni tajiri, na wanyama akawapatia na wadudu akawapatia. Ingetokea macho yananunuliwa, sio ingekuwa shilingi ngapi? Maana mpaka leo hayuko mwanadamu mwenye uwezo wa kuunda jicho kwenye dunia hii, hayuko. Hayuko mwanadamu mwenye uwezo wa kuunda mguu wa mwanadamu, wala mkono wa mwanadamu, wala kiungo cha mwanadamu. Lakini viungo vyote hivi Mungu anawapatia hata maskini wa mwisho bure. Wako watu wanaishi maporini kule, wanazaa watoto wenye macho, wenye maguu, wenye pua, wakati kuna matajiri wamepoteza macho na hawawezi kupata macho. Wako mabilionea wamepoteza miguu na hawawezi kupata miguu. Maana mtoa miguu ni Mungu mwenyewe, mtoa macho ni Mungu mwenyewe. YASIYOWEZEKANA kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu anafanya mambo yote makubwa, madogo amewaachia wanadamu. Na sio kwamba alifanya mpaka wakati huu, yako mengi Mungu anayafanya, ila wanadamu ni wavivu kufikiria, ni vigumu kufikiria. Ndio maana tunazidi kuona kama Mungu hafanyi chochote, lakini viko vitu Mungu anavifanya usiku na mchana kwenye maisha yetu. Kila siku na mambo ambayo Mungu anayafanya, anayafanya tena ni mwaminifu. Hebu jiulize, wanadamu wameanzisha miradi mingapi? Mwezi mmoja tu umeisha. Wewe umefungua ofisi ngapi zimekushinda? Umefungua biashara ngapi zimekushinda? Mungu tangu ameumba dunia ni mwaminifu. Kila siku jua linachomoza, bado wanadamu wanaishi, bado ndege wanaishi, bado analeta upepo, analeta mvua, analeta vitu vingi wanadamu vinawasaidia kuishi. Mradi tu wa Mungu una miaka ya kutosha. Wewe mradi wako tu mdogo umeshakufa.
Ndivyo umuone Mungu anavyotuhudumia. Lakini sasa kama Mungu anayaweza yasiyowezekana, kwa nini atusaidii? Kwa sababu ili Mungu ahusike kwenye maisha yako, lazima utambue msaada wake kwako. Mungu huwa anafanya hata bila wewe kujua, lakini yako mambo ambayo Mungu anakusubiri ujue ndipo afanye. Sio mambo yote ambayo Mungu atayafanya ukiwa hujui. Mengine Mungu atakusubiri ujue ndipo afanye. Na ndio maana moja ya maswali mabaya duniani ambayo hutakiwi kumuuliza Mungu ni kusema, Mungu usiponifanyia hivi mimi ninakuacha, sitakuabudu. Kuna watu leo wanaapaga, Mungu usiponiponya basi, Mungu usiponibariki hivi, Mungu usipo... Ni makosa makubwa, kwa sababu hautakiwi kutafuta baraka ndipo Mungu akusaidie, kwa sababu Mungu alishafanya mengi. Kwa ukitaka kujua uwepo wa Mungu, yaangalie ambayo tayari ameshayafanya. Sio lazima uyaangalie mapya, yale aliyoyafanya zamani tayari yanatosha kuthibitisha Mungu yupo. Ili ujue Mungu yupo, unaangalia nini? Unataka Mungu afanye jambo, siku ukute mawingu ni mekundu, ukute dunia imebadilika rangi, ndio useme Mungu yupo. Mangapi Mungu ameyafanya ya kuthibitishia kwamba Mungu yupo? Kwa hiyo Mungu amekaa kwenye mambo yasiyowezekana, ndio anayoyafanya. Kwa unapoingia kwenye hali yoyote ya mambo ambayo unaona kwa akili yako huyawezi, unamhitaji Mungu. Sasa ili uweze kusaidiwa na Mungu, lazima ujenge connection, mahusiano. Watu wengi tunafeli kwa sababu hatuna mahusiano na Mungu. Tunatafuta mahusiano siku ya shida. Siku ambako umebanwa uone mlango, ndio nataka siku hiyo ukaabudu, ukaombe, ukasifu na Mungu akujibu. Kumbe tukijenga mazingira ya maisha ya kila siku ya kumfanya Mungu ni wa kwetu, Mungu ni baba yetu, Mungu ni Bwana wetu, tukamweka kwenye maisha yetu ya kila siku, hiyo siku ya shida yako Mungu yuko na wewe. Ndipo anasema atakujibu hata bila kuomba. Ndio maana dunia hii wako wanaojibiwa kabla ya kuomba, wako wanaojibiwa baada ya kuomba, wako wanaojibiwa baada ya kuomba na kufunga. Kutegemeana mahusiano uliyoyajenga wewe na yeye. Mambo mengi unapoona huyawezi, yuko Mungu anayeyaweza. Anakusubiri ujenge mahusiano. Kwa sababu hata kama utamlaumu, yako mengi ameshayafanya tayari. Mungu ndiye ananyesha mvua kwa wema na kwa wabaya. Ndiye aliyekupa nafasi ya kuwa hai mpaka wakati huu. Unapumua, unatembea kwa uwezo wa Mungu. Kwa ili uweze kusaidiwa na Mungu, lazima ujue kwamba Mungu mpaka wakati huu anafanya kazi. Ndio maana Yesu akawaambia watu akasema mpaka sababa anatenda kazi. Ukitaka kuamini kazi za Mungu zinazidi kuonekana, watoto wanazidi kuzaliwa, Mungu anazidi kuendelea kutumwagilia nchi hii mvua. Mungu anazidi kuendelea kutuponya na kutuokoa kwa mazingira ambayo sio ya kawaida. Mungu akupe neema uelewe kwamba yote ambayo wanadamu yamewashinda ndio mambo ambayo Mungu anayaweza. Lakini ili Mungu afanye, fika viwango vya kujua hilo. Funguka macho uone uwezo wa Mungu unaoyafanya mambo katika dunia hii. Ndipo utaanza kumuona Mungu akitenda kwenye maisha yako. Maandiko yanasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu ili aone kama yuko mwenye akili amtafutaye. Lakini akawaona wote wameoza na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Unajua maana neno kuchungulia? Kuchungulia maana yake nataka nikuone wewe usinione. Ndio maana wengi wanasema mbona Mungu haonekani? Mbona Mungu haonekani? Mungu anakuona, wewe humuoni. Na lengo la wewe kukuona wewe usimuone ili ujisahau na unafiki wako auone. Mara nyingi wanadamu wanapenda kuwa wema machoni pa mtu wanapokuwa wanaonekana. Kuna Mungu amejua kwamba akiwa anaonekana watu wote wataonekana ni wema, hakuna atakayeonekana ni mbaya. Maana wataanza kumtengenezea Mungu mazingira ya maigizo, watamtengenezea Mungu movie. Kuna Mungu ili asitengenezewe movie, ameamua ajifiche ili uonyeshe unafiki wako, na siku ikija kutokea akujue wewe ni nani. Anasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mwenye akili amtafutaye. Kumbe akili ni kumtafuta Mungu hata kama aonekane, hata kama umuone yeye anakuona. Amini Mungu anakuona, mtafute, mtafute, mtafute. Mungu akubariki sana. Wewe unayebarikiwa na ujumbe huu popote pale ulipo, unatamani kufikisha ujumbe huu kwa watu wengi zaidi kwa njia ya kushare, kwa njia ya kusupport, kwa sadaka. Tunaomba tutafute kwa namba yetu hiyo ya 07 inabidi ukate hiyo. Mungu akubariki wewe ambaye umebarikiwa na ujumbe wetu, Na unahitaji kusapoti kazi hii ya Mungu popote pale ulipo, unaweza kututafuta kwa namba yetu ya 0655 29 98 53. Ujumbe huu unatakiwa uwafikie wengi na wengi wajue umuhimu wa Mungu kwenye maisha yao. Mungu akubariki sana. Shalom.